Tukitoka Baringo tufululize hadi katika kaunti ya Mombasa ambapo muungano wa walimu wakuu wa shule za msingi humu nchini KEPSHA unapendekeza mfumo wa elimu nchini ubadilishwe ili kuweza kujenga maadili kwa wanafunzi badala ya kulenga kufaulu mitihani pekee. Akihutubia wanahabari siku moja tu kabla ya ufunguzi rasmi wa kongamano la kila mwaka la walimu wakuu wa shule za msingi, mwenyekiti wa muungano huo Joseph Karuga amesikitikia hali ya serikali kulipa 10,000 tu kwa kila mwanafunzi kuanzia darasa la kwanza hadi la nane, hali anayosema inalemaza ubora wa viwango vya masomo. Karuga anasema upungufu wa zaidi ya walimu 90,000 pia unalemaza masomo na hauwezi kujazwa na walimu 10,000 wanaoajiriwa kwa hivi sasa na tume ya kuajiri walimu humu nchini ya TSC.
When we are talking about 3,000, it is not something now which should be a mirage. It should have been budgeted, should have been implemented, so that some of the things we are going to go through, the problems are alleviated out of making children pass the exams. They do that at the expense of value system. We want to see that we emphasize on the question of value system, of value-based kind of education, because you would rather get a C person, a C candidate with a character other than an A candidate without any character.